Bwana asifiwe sana. Kama hawa watu wa Israeli hawangesikiza lile neno Musa aliwaagiza akiongozwa na Roho wa Mungu, kama vile tumeimba, wamefanya dhambi juu ya Bwana. Haleluya! Mungu hupitia kwa wale ambao amewateua. Haleluya! Je, haleluya! Wewe umekaa kanisani mwako, umekaa hivyo hivyo tu kono zote, kama vile Musa aliwaagiza wana wa Israeli, akawaambia wana wa Gadi na wa Reubeni.
Ambaye ni wa kutoka Manyatta ili akaweze kushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka na kisha baadaye kusaidiana na serikali katika mambo tofauti tofauti. Basi kwa ajili ya hilo sisi kama Waembu tukaona, Your Excellency, tuko nyuma yako pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tuta shamba na tujenge Akorino Center, Your Excellency. Riu ingi ngakuria gaka ni nai ringi mbuga mwenene angikagia kanya wana rio no kana kuku ingi kamungiona atia? Ni kama muda hautoshi.
Embu County. Yale maneno sekretari amesema hiyo.
Asante sana. Your Excellency, I'm the secretary to the committee. And now allow me.
Asante sana. Asante sana naibu wa rais. Nashukuru Mungu kwa ile support ambayo tunaendelea kupata kutoka ndio naibu wa rais wa kwanza, the first deputy president ambaye amechukua Mukorino kuuliza na Wakorino nafasi zao zimepatikana, nafasi zao ni ngapi na ziko wapi, na tutakuwa tunakuona kama netie ni murata kateguo, yeah, ise kana Korino mwene.
Makofi ya Mheshimiwa Same. Tuko na speaker wa Embu County. Tuko na ndugu Kavishi, makofi yake. Ya wananchi dakika moja, alafu twende kwa waheshimiwa wale ni wa hapa.
Unganishe pale mbele ndio damu iendelee kuflow iende kwa brain.
Kiongozi hapa ya kwa ndugu yangu mbaye Kalonzo amejaribu miaka ngapi, ameshindwa.
Makofi ya Mheshimiwa Ruto.
Ni kitu kinaitwa value addition, waweze kupata pesa mzuri kuliko vile wanapata.
Twikaga atia? Kaba moni gitwikaga atia? Yangu mimi ni katika ofisi yangu Wakeni North. Kwa hivyo naheshimu kanisa ya Wako.